Mtazamaji, inaonekana kwamba itakuwa ni siku kuu ya kazi nyingi kwake Rais Uhuru Kenyatta, kwani atakapotoka kule katika kaunti ya Mombasa anaelekea katika eneo la Nakuru ambapo atakuwa anakabidhi wakazi katika eneo hilo vyeti vya umiliki ardhi mjini humo, ambapo anatarajiwa kutoa hati hizo za umiliki wa ardhi. Tunaungana naye sasa Evans Asiba. Mapokezi ya rais yatakuwa kama yepi haswa katika eneo ambalo uko kwa sasa? Hebu tupate maelezo zaidi kutoka kwako.
Wezani nayo tuwaombee tu. Karanja amesema tuwapende.
Naam, Hassan, ulivyosema ni hakika kwamba tuko katika kaunti ya Nakuru ambapo Rais Uhuru Muigai Kenyatta anatarajiwa kufika mahali hapa wakati wote kutokea sasa hivi, na tuseme tu kwamba hafla yenyewe ni ya kupeana vyeti miliki vya mashamba ambapo tu kikundi cha Nyakinywa kinatarajiwa kupata vyeti miliki ya mashamba hao, watu wakiwa zaidi ya watu 2,000 wanaotarajiwa wote kupata vyeti miliki ya mashamba.
Juzi nikiwa mahali, mheshimiwa wangu wa Lanet alisema kwamba mkiniona mahali ya kumi kumi msinichukulie vibaya, ndithiĩte kũnyua, nimeenda kujaribu kubadilisha roho mo. Mkinikuta mahali nimekaa na hawa warembo wetu wazuri ambao hukaa jioni, ti ati nĩ thogora ndĩroria rendia cigana, najaribu kubadilisha roho mo.
Na moja kwa moja tu nitakuwa najiunga na yule msimamizi wa masala ya mashamba katika jimbo la Nakuru
So let us have a role each and every person. Jaribu hata wewe mwenyewe uwe na jambo la kujivunia kusema kwamba angalau mtoto fulani alibadilika kwa sababu ya maneno yangu, na sio wako tu, hata mtoto wa jirani, maana akiwa mbaya
tukianza tu kwa kujitaja, ndio tafadhali pengine tu tuambie, ukianza kwa kujitaja, tuambie ni mambo kama yepi tunayotarajia katika hafla hii ya leo.
Katika Nakuru County, we are about to issue titles that are ready from a program that was launched last year with a goal ya kupeana 100,000 titles.
eneo litakuwa mbaya. Kwa hivyo mimi nasema asanti, na tunaendelea kuwasubiri wageni wetu waweze kuingia. Utonga wa mundu mutigane naguo
We are above 40% and a confirmation of the same itafanywa leo tutapopea hawa wa Nyakinyua, wamama wa Nyakinyua from Kiambogo, Solai na Piave Njoro 2300 titles.
tirinde muthie mutigakue cianyu. DJ nĩ wega mheshimiwa Gacobe.
Ndio sasa tuweze kuambia wana Nakuru County kazi ya titling inaendelea na kweli tutaweza kutitle the whole of Nakuru County.
Asante sana. Pengine tu kwa sababu ya muda tutaweza tu kuzungumza na wale wa bunge walio mahali hapa walio tayari wamefika. Ukianza kwa kujitaja jina, pengine mheshimiwa, tuambie hafla hii ya leo tunatarajia nini?
Kama unavyoona tumekuja kwa wingi, tunatarajia kwamba rais atapatiana hati miliki ama title deeds ambazo zimekuwa zikingojewa kwa muda mrefu. Kama unavyojua, kama kule kwangu Gilgil kuna watu wanaitwa Nyakinyua, tumezika wengi, wamelia kutoka wakati wa Kenyatta ambaye ni mzee, rais wa kwanza, na tukasema sasa mtoto wake ndo ameweza kupata hizi hati miliki siku ya leo waweze kupata. Ukiwaangalia hapa ni wazee zezeze, in fact hawana mbele hawana nyuma, walikuwa wanalia wanasema tutakufa kabla tushike hii karatasi. Na unajua wakati hakuna titles na hakuna hati miliki, kuna udanganyifu mwingi sana unaendelea. Unapata kwamba kuna wale ambao wanaiba mashamba yao, wao hawana nguvu ya kwenda Naivasha. Sisi tumekuwa tukilia, unajua hatuna office ya lands Gilgil, watu lazima waende Naivasha. Huyu mama hana pesa ya kutoka Kiambogo aende mpaka Naivasha kutafuta hati miliki. Akienda huko analipishwa rates hawezi lipa kutoka 70s. Kwa hivyo ni siku kubwa sana na tunatarajia kwamba wataenda nazo nyumbani. Kama unavyoona wamezingoja kwa hamu na gamu, na tunashukuru rais sababu amesema atazipatiana yeye mwenyewe aweze kutimiza ile lengo ya baba yake ambayo ilikuwa miaka iliyopita.
Tunapohitimisha hasa, tutaruhusu tu kwa dakika moja mheshimiwa, pengine tuambie hafla hii ina umuhimu gani hasa kwa wakazi wa Subukia? Kumekuwa na tetezi kwamba kuna wengi ambao hawana hati miliki za mashamba. Katika shughuli hii ya leo ina umuhimu gani kwenu kama viongozi?
Kwa watu ya Subukia nafikiri ni shughuli kubwa sana ya siku ya leo, na tunafaa kumrudishia rais shukurani sana sana sana, kwa sababu wazazi wengi hawa ni wale ambao walikuwa naibia baba yake Mzee Kenyatta, na ya kwamba wengine wanaondoka, watoto wanaachwa na changamoto ya succession. Kwa hivyo leo wakipata haki miliki ya mashamba zao, wataweza kuhakikisha kwamba hata wale watoto wanaachiwa wamejishikia hiyo shamba, na kama una haki miliki hujui shamba kama ni lako. Lakini siku ya leo tunaona wote wako hapa, na kwa hivyo tunashukuru rais sana sana sana. Karibu.
Haya, mlivyowasikia hao tu wasemaji watatu waweza tu wakiweza kutuambia pengine mambo kama yepi tunayotarajia katika hafla hii ya leo, na lile ambalo tuseme tu kwamba limeweza kuvutia umati ni kwamba dakika chache zilizopita mwendo tuseme saa sita hivi, mwendo wa saa 6 hivi kulikuwa na tuseme tu hali ya mshike mshike pale ambapo seneta wa kaunti hii Seneta Susan Kihika pamoja na mbunge wa eneo hili lililo sasa hivi mbunge David Gikaria wamezuiliwa kuingia katika mahali hapa kwa tetezi kwamba pengine kulingana na seneta Kihika ni kwamba amesema ameambiwa kwamba ni wale ambao leo wanaopinga mseme miradi ya niseme kwamba ya rais, na kwa hivyo hawajaruhusiwa kuingia mahali hapa, wakiambiwa kwamba hawaruhusiwi mahali hapa wao, yeye seneta wa eneo hili pamoja na mbunge eneo hili la Nakuru mjini Mashariki David Gikaria, wote wakikosa kuingia. Tutasalia tu hapa kuangalia pengine ni yapi atakayojiri punde tu rais atakapowasili na kufungua rasmi shughuli hii ya kupeana vyeti kwa watu 2305 katika siku hii ya leo, wote wakitarajiwa kupata kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako Hassan, langu jina Evans Asiba.